Sawa. Jambo jambo kwa wote. Naitwa kwa jina la Kabwe Musafiri. Jambo jambo kwa wote. Naitwa kwa jina la Kabwe Musafiri na mimi nitakuwa msaidizi wenu, nitasaidia kufundisha lugha ya Kiingereza kwenye kituo cha CFLE. Nitakuwa pale kusaidia kufundisha lugha ya Kiingereza na naishi Uingereza. Ni pale naishi na familia yangu. Mimi ni mtu wa familia na watoto na mke na watoto, na ninafurahi sana kwa kuona jinsi mnajichagulia kujifunza lugha ya Kiingereza. Kujifunza lugha ni jambo ya maana sana, sio tu Kiingereza, ni lugha zote, lakini Kiingereza kuijifunza ni jambo ya maana. Jua nini? Kwa sababu kwanza Kiingereza ni lugha inayozungumziwa na watu wengi sana ulimwenguni na inasaidia ku njia mbalimbali kama biashara, kazi na kadhalika. Na wakati unajifunza mzuri, unajua kuisema kwa mzuri, itakusaidia mu njia mingi sana, itakusaidia kimaisha, hata biashara yako itafaa mzuri, utatumika na wageni. Nakumbuka wakati mwatu tulikuwa najifunza hiyo kwa Afrika, na wale walikuwa naijua walipata makazi nzuri, walitumika na wageni, ikawasaidia katika maisha yao. Na ni furaha sana kuona mnajichagulia kufanya uamuzi huo, na nitawasihi tu ya kwamba si rahisi kujifunza lugha. Kujifunza lugha si jambo la rahisi, ni jambo la kujitolea. Inafaa kujitolea, kutokuvunjika moyo. Ukijitolea kila kitu itawezekana. Nakumbuka tuna ndugu mmoja hapa, rafiki yetu mmoja ni Mngereza, hajawahi kwenda Afrika, hajawahi kwenda Tanzania, Kenya, lakini anazungumza Kiswahili kunipita mimi. Nakumbuka majuzi hapa tulikuwa naongea naye, iko naniuliza Kabwe, unaweza kuniambia adjective ni nini? Mimi sijue, ananiambia. Unaona, anajua Kiswahili sana na ni mzungu wa hapa, hajafika Tanzania, Kenya, lakini anazungumza Kiswahili mzuri. Kumbe kwa kifupi ni kusema tu ya kwamba hakuna kitu tena shindana maisha. Lugha unaweza kuijifunza na kuisema na kuiandika na kila kitu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kujitoa, kujitoa ndio jambo ya muhimu. Hiyo ni kifupi. Mengi zaidi yeye mwenyekiti Mabonga atawaambia, atawaelezea kwa urefu ndani, lakini hiyo ni machache ambayo tu nilipenda kuwazungumzia. Sasa sijui wangapi wako, tuko na watu wangapi sijui.
Tuko watu wawili, mimi na dada yetu Zuena hapa.
Okay. Bo sawa, kumbe tunaanza na tutaanza na nani kidogo ya banaita greetings, tuseme kusalimiana. Na hiyo kusalimiana kuna njia mingi ya kusalimiana. Kuko kwanza kujitambulisha, unajitambulisha kwa mtu mwingine. Tuseme wewe uko A, huyu yuko B, mnakutana kwa mara ya kwanza, mtatambulishana, mimi naitwa hivi na wewe, na mimi naitwa hivi. Na hiyo tu iko rahisi, iko simple. Banasema my name is, kama nilivyoambia, my name is Kabwe, na wewe unasema yako, my name is this. Kumbe tuanze na dada yetu pale atuambie my name is, unasema jina yako.
My name is Zuena.
Good.
Zuena Kasongo.
Sawa kabisa. Bwana Mabonge tuambie naye.
My name is Mabonge Tabaole.
Sawa. Good. Hiyo ni njia moja. Unasema my name is Kabwe Search. Unaweza kusema jina mbili ni sawa. My name is Kabwe Msafiri, sawa. Mwingine mtu atenasema I am Mr. Kama wewe ni mwanaume au mvulana unasema I am Mr. Kama ni mwanamke sa msichana unasema I am Mrs. Lakini unatumikisha Mrs. kama unaolewa. Mwenye anaolewa anatumikisha Mrs. Mwenye bado kuolewa anatumikisha Miss. I am Miss, msichana ule mwanamke atasema vile. Njo ingine njia ile ya kujitambulisha. I am Mr. kwa wanaume, I am Mrs. kwa mwanamke ambaye anaolewa, I am Miss kwa mwanamke ambaye hajaolewa, kisha unatia jina yako. Sijui tena tupime hiyo, twende na sikumbuke jina tena kama ni Zuena.
Yeah.
Yes.
Can you please try that? Yeah, yes.
I am Miss Zuena.
Good.
I am Mr.
Hiyo
Mabonge.
good. Hiyo ni sawa. Tulisemaka ukikumbuka kuna njia ingine ya kufupisha badala ya kwenda I am, kuna njia ingine ya kufupisha, unafupisha tu am, am Mr. Kabwe, am Mr. Such, am Mr. Such. Pima hiyo nayo am.
I'm Mr. Mabonge.
Good. Dada yetu naye pale.
I'm Zuena.
Good. Hiyo ni mzuri. Kisha tunaenda kwingine, unasema muko najitambulisha tu pale, ungana unakutanana na ule B, wewe uko A, unakutanana na B, asema my name is Kabwe, unamwambia I am. Kama unaoa unaolewa, unasema I am married and father of such, unasema watoto. I am married and father of 5 children. Kama uolewa unasema I am not married, I'm single. Okay, I am married and father of, ninaoa au ninaolewa na mimi ni baba wa watoto kadhaa. Unasema ile namba ya watoto wako. Tuseme mimi mwenyewe nasema my name is Kabwe, I am married and father of 5 children. My name is Kabwe, I am Mr. Kabwe, I am married and father of 5 children. Tulisema kama haujaolewa unasema I am not married, unakataa I am not married, I am single. Unaanza na jina yako, I am Miss, I am not married, I am single. Acha tupime hiyo, twende na dada pale Zuena.
I'm not married. I'm single. I'm Miss Kasongo.
Good. That's good. Lakini unaanza na jina ndio ya mwanzo. Anza na jina kisha unamalizia na ile itakuwa mzuri. Twende kwa Mr. naye.
I am Mr. Mabonge. I am married and I'm a father of 2 children.
Good. Sasa hiyo ni mzuri. I am this, this, I am. Unaona uko narudilia, wanaita tautology. Kumbe tunaua I am moya. Tunaua I am moya.
Okay.
Tunasema I am married, ushasema I am, angusha moya and father of. Sawa?
Sawa, nakuelewa.
Juu ukienda I am Kabwe Msafiri, I am married, I am father of, tuko narudilia maneno.
Okay.
Kumbe tunaua zimoya, tunaangusha zimoya. Yeah, tunaangusha zimoya, tunasema okay, my name is Kabwe, I am married and father of. Manake jina langu ni Kabwe, mimi naoa au nina mke na Ni baba wa watoto hivi nayo. Okay, Mr. Acha to try.
Yes, nasema, my name is Mabonge Tabaol. I am married and father of two children.
Good. Tunaongeza kidogo. I live in, unaishi wapi? I live, kama mimi mwenyewe nasema I live in England. Okay, twende na dada pale.
I live in Durban.
Good. Mr. Naye.
I live in South Africa.
That's good. Tukienda kikazi unasema I work as, na natumika au kazi yangu natumika kama, unasema na kazi, ama kazi yangu ni I am. Kama uko mtu wa mashamba unasema I am a farmer, I am a doctor, I am a teacher, I am a business man or woman, vya vile. Okay, unachagua moya. I work as, unasema na kazi. I work as a farmer. Au unachagua ingine unasema I am a farmer. Unachagua moja. Okay, acha twende na dada pale, useme tu uchague moja.
I am a farmer.
Good. Tupime sasa swali. Nauliza swali unanipatia jibu. What is your name?
My name is Mabonge.
Are you married or single?
I'm married.
Where do you live?
I live in South Africa.
Good. Uulizane sasa na ye dada pale Zuena, muulize.
Sama conversation.
Ndio.
Okay. What's your name?
My name is Zuena Kasongo.
Are you married?
No, I'm single.
How do you live?
I live in South Africa.
Thanks.
Good. Where do you live?
Where do you live?
Where do you live?
Where do you live?
In South Africa.
Good. Na we sasa turu yako Zuena muulize na.
What is your name?
My name is Mabonge.
Are you married?
Yeah, I'm married. I'm a father of two children.
Where do you live?
I live in South Africa.
Thank you.
Good. Twende tena pale, what is your name? Iko mrefu. Wazungu mingi hautasikia anasema what is your name, banafupisha. Kifupi ya kwanza ni what's your name? What's your name? What's your name?
What's your name?
What's your name? Good. What's your name? Hiyo ndio tutasema iko hapa. Lakini ingine ya chini sana ukikuta mtu sawa, mtu mwingine tu, hiyo maana yake banafanya watch, saka watch, watch, watch. Unasikia tu watch your name. Saa ingine hautasikia banasema. Okay. Mupime na ile nayo ni hiyo ni ya chini, ni banaitaka informal.
Okay, asante mwalimu.
Ni ya basic. Okay. What's your name? Pima hiyo.
What's your name?
My name is Zuena Kasongo.
Are you married?
No, I'm single.
Ah, thanks.
Good. Sawa pale.
Ya, tunakuelewa mwalimu.
Okay. Dada nana elewa, unaelewa au je hapo? Una swali au je?
Hapana na leo.
Good. Okay, tunaenda sasa kwengine kusalimiana sasa. Jambo ile tunaita jambo. Nayo kuna sehemu mbalimbali hivi. Tunaenda kwanza na moya ya chini sana. Utasikia mtu anakuambia haya, hiyo ni ya chini sana, ni yote wanaita ni ma informal ways. Yayo ni ya chini, anakuambia haya. Mwingine anakuambia hi. Mwingine anasema hello. Hello. Mwingine anasema good morning. Lakini ile good morning bengine banatosha good, anasema tu morning.
Mchana anasema good afternoon. Mwingine anatosha good anasema to afternoon, na jioni anasema good evening. Anatosha good anasema evening. Hiyo ni manjia zingine za kusalimiana. Hiyo yote inamaanisha jambo. Okay. Mi nitasema kisha nyie munasema, muna repeat after me. Sema haya,
Okay. Hiya.
Hiya.
hi,
Hi.
Hi.
hello,
Hello.
Hello.
good morning,
Good morning.
Good morning.
morning,
Morning.
good afternoon,
Good afternoon.
afternoon,
Afternoon.
good evening,
Good evening.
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 Ndio, good. Na hiyo good morning ni morning tu asubuhi, kuanza sijui saa ngapi mpaka 12, saa 6 mchana. Kisha unakamata ikianza na dakika moja unaenda ku good afternoon, sijui unafika kama saa 11 kule, kisha unakamata good evening. Good evening inachukua usiku nzima. Good evening inachukua usiku nzima, haiko hata tuseme saa 5 ya usiku utasema good evening. Watu wengi makwetu wanachanganya na good night. Good night sio kusalimiana. Usiku tumikisha good evening. Good night sio kusalimiana. Good night ni kumtakia mtu usiku mwema. Ukiambia mtu good night unamwambia okay, utalala salama. Njo hiyo sasa. Wengi wanachanganya hiyo, wanadhani juu iko night. Ukiambia mtu good night ni unamwambia unamsalimia usiku. Hapana, usiku tumikisha tu good evening. Hairuhusiwe saa yote ya usiku, tumikisha good evening. Good night ni kumtakia mtu usiku mwema, njo hiyo. Okay, mtenarudilia hiyo nayo good night,
Good night.
good night.
Good night.
Okay, good. Tuisha wishaambia mtu hi, hello, lakini unachagua moja, usiseme zote haya, hi, hello, good morning. Unachagua tu moja, utachagua kama ni hello sawa, kama ni haya sawa, kama ni morning sawa. Ukishatoka pale tunaenda habari. Hiyo ilikuwa jambo, hiyo ilikuwa jambo. Kisha tunaenda kwa habari. Habari gani? Njoi moja ni how are you, kisha how are you going, kisha how are you feeling, kisha how are you keeping. Kuko ingine how are you doing. Hiyo ni njia tu moja ya kusalimiana. Hii mwisho isiwababaishe juu hii going mwisho kwa sasa ni kwenda, feeling ni kujihisi, keeping ni jinsi unajiendesha, na doing ni kufanya. Lakini hiyo mwaina ni mwai njia, mtu akikwambia how are you feeling, anakuuliza tu habari gani, how are you keeping na habari gani, how are you doing, habari gani, how are you going, habari gani. Inamaanisha tu ni neno moja. Lakini tuseme unaenda kutizama mtu kwa hospitali kwa mgonjwa, unaweza kutumikisha hii feeling, unajisikiaje? Ndio ingine njia. How are you feeling now? Unajisikia je kwa sasa? Ama leo unajisikia je? Banatumikisha hii how are you feeling. Lakini utenaitumikisha tena munjia ya kusalimiana. How are you feeling? I'm fine. How are you feeling? I'm fine. I'm good. Okay. How are you? Utenarudilia, una repeat after me. How are you?
How are you?
How are you?
How are you going?
How are you going?
How are you feeling?
How are you feeling?
How are you keeping?
How are you keeping?
How are you doing?
How are you doing?
Good. Hiyo ni habari gani? Kuko swali?
Hapana, tunakufuata mwalimu.
Good. Tunaenda sasa na mfano tufae sasa ka mazungumzo kidogo tuone kama tulisikia. Tunaenda how are you? How are you? Tunatia jina how are you Maisha? Jibu inakuya. Huyu ni swali hiyo question, how are you Maisha? Jibu inasema I am fine, thank you. Hello Kiza, oh hi Fedha, how are you? I am fine, thank you. Narudilia tena, tunaenda na mfano, nasema how are you? How are you Maisha? How are you Kabwe? Mi nasema I am fine, thank you. Hiyo ni njia moja. Kuko ingine mtu mwingine atakwambia hello Kiza, oh hi Fedha, how are you? I'm fine, thank you. Ni njia ingine. Njia ziko mingi sana, hii ni mojawapo tu, lakini njia ziko mingi sana. Okay, tunaenda kwa na Mr. How are you Mabonge?
I am fine, thank you.
Unaweza kama unakumbuka zile tuliona kule, unaweza kuchagua moja uulize hiyo swali.
Swali?
Zile tuliona zile maswali za zenye tuliona hapo baadaye.
Oh, how are you doing?
Okay, ingiza unatia na jina. Good.
How are you doing, Mr. Kabwe?
I'm fine, thank you. How are you doing, Mabonge?
I'm fine, thank you.
Munaona pale? How are you feeling, Mr. Mabonge?
I'm feeling good.
Ukipenda unarudisha vya hivyo.
Oh.
Twende na kwa dada naye pale. Wewe niulize.
How are you, Mr. Kabwe?
I'm fine, thank you. How are you doing?
I'm good, thank you.
That's good. Okay. Hiyo ni nzuri. Twende sana hii ya pili pale, nasema hello Kiza, tunabadili jina tu. Hello Kiza, oh hi Fedha vya vile. How are you? I'm fine, thank you. Twende kwa na Mr. pale.
Hello, Chantal.
Hello.
How are you?
Twende na yote, twende na yote, twende na yote. Wewe useme jina yangu kisha na mimi nitarudilia.
Okay. Hello, Mr. Kabwe.
Oh, hi Mabonge.
How are you?
I'm fine, thank you. How are you?
I'm fine, thank you.
Twende tena.
Hello, Mr. Kabwe.
Oh, hi Mabonge. How are you doing?
I'm fine, thank you.
Okay, na nyie wawili sasa na dada Zuena.
Hello, Zuena.
Hello, Mr. Mabonge.
How are you?
Unarudilia pale, murudie tena pale. Hello, hello Zuena. Oh, hi Mabonge. Okay.
Hello, Zuena.
Oh, hi, Mabonge.
I'm fine, thank you.
No, hapa kwa swali pale. Swali kwanza, how are you? Inakuwa mbili.
Okay, walirudilia tena tuangalie.
Okay. Okay.
Anaanza mwana, anaanza.
Yeah, answer.
Hello, Mr. Mabonge.
Oh, hello, Chantal, how are you?
I'm fine, thank you.
Good. Sawa pale.
Nenda sawa, naona vile.
Good. Na tunamalizia na hii ingine mbo tuisha salimiana, tuisha kujuana, kisha tunaenda na ya mwisho inasema ninafurahi kukutana na wewe, ninafurahi kukuona. Njoo hivi anasema pleased to meet you, nice to meet you, pleased to meet you, nice to meet you.
Lakini njia ziko mingi, hiyo ni mbili tu tulichagua, lakini ziko mingi sana. Utakuta mtu mwingine atakwambia mambo mengine, lakini hii ndio kwanza ya muhimu. Okay, murudie, repeat after me. Pleased to meet you.
Pleased to meet you.
Pleased to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Utenati hata jina. Oh, Mabonge, pleased to meet you.
Oh, Susanna, pleased to meet you.
Okay, ndio ile nafurahi kukutana na wewe, nafurahi kukuona.
Okay.
Kuko ingine hii lakini hawaitumikishake sana hii. Haitumikake sana, ni wazungu wanaitumikisha, tuseme umoja ni waumu, tuseme umoja ni Mngereza, mwingine ni Amerika. Wakikutanana kwa mara ya kwanza banatumikishake hii how do you do. Na swali ni how do you do, jibu ni how do you do. Lakini hawezi sikia sana umu, hautaisikia sana, ni kwa marahaba sana. Ni wawili Waingereza wakikutanana wa nchi tofauti wanatumikisha hii, utakuta how do you do na ule anaitika how do you do. Okay. Hii ni tuseme tu ni mmoja. Saa hivi mtu wa umwa anakutanana na mtu wa ku South Africa, bateniambiana ile me hautaisikia sana, ba mingi wanasemaka ile how are you, I'm fine, this and this. Njoo ile. Sijui kama kuna swali mtena niuliza, najua ndio mwisho ya somo yetu, lakini kama kuko swali, if you have any question you can ask it.
No. Fine.
Hatuna swali, tumeelewa kabisa na tumeshukuru sana jinsi ambavyo umetufundisha jinsi ya kusalimia mtu na kujitambulisha kwenye lugha ya Kiingereza.
Na mimi nashukuru. Hii ni njia mojawapo, lakini njia ziko mingi sana, lakini njo basics ni hizi, kwa sababu watu wakikutana ni hii kwanza wanatumia. Unakumbuka tu ile oh, I am Mr. This, naye anasema I am Miss hivi na hivi, I'm the father of this, I'm married hivi na hivi, I work as ama vya kazi. Kisha mnaenda how are you, I'm fine, vya vile, how are you feeling, how are you keeping, vya vile. Kisha pleased to meet you, nice to meet you, vya vile. Kisha okay, bye bye, anasema bye bye basi. Hiyo ndio kwanza njia mojawapo, ndio njia ya kwanza. Wakati ingine ndio tutaona sasa, muko wawili, unakutanana na mtu mwingine, unaanza kutambulisha huyu sasa, sio wewe tena, unaanza sema huyu this is vya hivi vya hivi. Haitakuwa wewe tena, hii itakuwa ni somo itakayofuata. Haiko wewe tena, uko na mtu mwingine, tuseme uko na mzazi, rafiki, kisha tuseme uko A na B, mnakutanana na C, kisha unaanza ambia C, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Hiyo ndio tutaona mu wakati ingine. Okay, thank you very much, na mimi nashukuru sana kwa muda huu chache tuliozungumza ububu manane hapa kidogo.
Asante sana mwalimu, baki salama huko Uingereza.
Okay.